Mjomba. Hapa unajua kuna nyumba nyingine ipo. Naweza atakuwa kule, mtu tukamwangalie kule.
Yaani ulivyoniambia twende kuna sehemu na kupeleka, usije ukaniambia ndo umenileta humu. Yaani mimi niishi hapa humu ndani.
Pejo.
Uko serious wewe?
Mbona una wasiwasi?
Sina wasiwasi. Ni mahala uliponileta hapa.
Yaani ni sehemu nilokuleta kwako ni sahihi sana kuliko wewe mwenyewe unavyofikiria. Alafu sasa baadaye ndo utaona faida ya mimi kwa nini nimekuleta huku. Nisikize ninachokwambia. Twende tukamwangalie mjomba kule.
Huwezi kunishawishi kwa staili hiyo. Hivi kwa akili zako za haraka haraka mimi nitakubali kukaa hapa? Hebu ngoja nikuulize swali. Wewe mbona umehama huku kijijini kwenu kama kweli kwenu?
Mimi huku sijahama, huku ndo nyumbani. Lakini kwa hiki kitu ninachokifanya kwako kitakuwa kuna faida mbeleni. Kwa sasa hivi huwezi jua, hujui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo nisikilize mimi Pejo. Nisikilize mimi ninachokwambia, mbona unielewi?
Je, sijakataa kina faida kwangu sawa, lakini kwa nini huku? Yaani umekosa sehemu nzuri za kunipeleka mpaka unilete huku?
Hem, twende.
Mimi nishachoka, maana nishachoka, safari ni ndefu ambaye hatufiki.
Lakini
Mpaka huku kote huku tunachoshana, ndo nini sasa rafiki yangu? Yaani huku kote umekosa sehemu za
wewe wasiwasi wako nini?
Sio wasiwasi wangu nini, nachoka. Na sababu muhimu ya kukufanya wewe unilete mimi huku uniambie sababu ni nini?
Wewe utajua tu, yaani usiwe na wasiwasi. Odi mjomba.
Hivi mimi ni wa kuishi huku kweli?
Usiwe na wasiwasi Pejo, kila kitu kitakaa sawa, wewe relax. Mimi si ndo nimekuleta huko.
Je, uko serious wewe?
Siko serious mie tena. Sasa siko serious vipi?
Yaani kutoka kwenye yale maisha mpaka hivi? Hebu kaa kwenye nafasi yangu.
Msikilize sasa nikwambie kitu. Wewe unajua kinachoendelea sasa hivi? Si hujui chochote kinachoendelea.
Ndio maana nikakuuliza tokea town kuna shida gani unanipeleka peleka tu mpaka sasa hivi. Hivi je,
Wewe unataka kujua? Utajua, usiwe na wasiwasi. Wewe wasiwasi wako nini? Wewe utajua kuwa na wewe relax. Mjomba. Odi odi.
Karibu, karibu.
Mjomba.
Mjomba, naona leo ndo umeamua kuja kututembelea mjini.
Mguu wako bwana mjomba huu.
Mimi nilijua tu kwa sababu huku ndo nyumbani kwenu, alafu mimi mjomba, mjomba ni mama.
Si ndio?
Nilijua kwamba kabisa mtoto hawezi kumtelekeza mama yake.
Kabisa.
Nilikuwa naona tu kule Instagram, Facebook mnajiposti unaendesha magari, lakini cha ajabu leo umekuja na miguu.
Mambo ya mjini yale mjomba, achana nayo.
Haya, karibuni jamani.
Ah, asante, asante.
Karibuni sana. Karibuni.
Pejo.
Karibuni sana.
Kaa hapo kwanza. Hapa nyumbani Pejo, yaani usiwe na wasiwasi.
Ehe, karibu mjomba, maana mjomba ni mama bwana.
Ya.
Na leo umekuja kumtembelea mama yako.
Kabisa kabisa.
Karibu sana, karibu sana.
Ya, asante sana, asante sana. Nimefika nyumbani.
Ndiyo mjomba.
Sasa mjomba, huyu ni rafiki yangu bwana anaitwa Pejo.
Basi mimi nilijua ndo shangazi huyo.
shikamoo mjomba.
Marahaba, marahaba.
Hamna, huyu ni rafiki yangu nimekuja naye hapa, tuna shida kidogo. Sasa nimemleta hapa ajihifadhi kwa muda fulani hivi. Baada ya muda huo mimi nitakuja nitamchukua. Na ndio maana nimekwambia nimekuja na mshikaji wangu.
Mjomba, haiwezekani. Huyu ni rafiki yako wewe. Mnajuana wewe huko mjini kwao, unapajua kila kitu chake na unakijua. Sasa leo unakuja kuniletea hapa akiwa jambazi je? Uje kuniletea matatizo hapa nyumbani?
Sasa mjomba, kwa kumwangalia ubinti kweli anaweza akafananika kuwa jambazi.
Hapo hapo kwenye muonekano hapo. Sasa katoto kazuri kama acha unakuja kuniletea katoto kazuri kama haka hapa nyumbani kwangu. Si mjomba kunitafuta fitina huko. Mjomba sikunichokonoa mimi mjomba wako, japokuwa mjomba ni mama unanichokonoa. Unakuja kuletea mtoto mzuri mbichi kama huyu. Si unatafuta fitina na shangazi yako mimi wewe.
Mjomba mama, mchukulie kama unavyonichukulia mie mjomba wako. Sasa shangazi atakuwa na shida gani wakati nimemletea mtu ambaye kupiga naye story?
Sawa mjomba, lakini sasa kwa jinsi alivyo huyu line line ametoka mjini kule, maisha yao pizza baga pizza baga, ataweza kushika jembe huyu? Maana sisi asubuhi shambani tunalima, tunarudi na kuni, baadaye kisimani tunarudi na maji hapa. Huyu ataweza nini hapa nyumbani kwangu?
Sasa mjomba, huyu atafanya kila kitu kwa sababu yuko chini yangu mie, na ndio maana nimekuja naye hapa. Unajua kila kitu ni mchakato.
Kwanza huyu hawezi kukaa kwa muda, hawezi kukaa muda mrefu sana, anakaa muda mchache. Hizo siku zote kulima huko kutamsaidia nini anko? Mimi nachokiomba tu mjomba, naomba unipokelee tu mtu kwanza kwa muda.
Sasa mjomba, hapo kuna kitu kimoja sasa kuhusu masuala ya hapa. Maakul maakul awal kul, unajua watu wa mjini wenyewe wanasema fantashiru yale.
Mjomba unapenda kumanjie.
Huyu ataishi vipi hapa mjomba kweli mambo kama hayo?
Sikiliza nikuondoe shaka. Huyu ni tajiri.
Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri.
Yaani huo mchongo mjini ukiisha ukikaa vizuri, wewe mwenyewe ukija mjini utakuwa unaenjoy, yaani unaseleleka. Kwa hiyo yani nikuondoe shaka. Masuala ya kula sio na shaka kabisa anko.
Mjomba usiseme niondoe shaka alafu baadaye ikawa limetokea shaka lenyewe. Mjomba wewe ndio mdhamini wake. Chochote kitakachokuja kutokea juu ya huyu bibie, basi mimi nakujua wewe.
Hebu njoo mara moja tuzungumze, njoo mara moja tuzungumze pembeni. Au nikusaidie kuinuka?
Bwana wewe, ng'ombe tangu lini akazeeka maini mtoto? Wewe mtoto, kama ningekuwa mimi mama yako, si nimekuzaa mimi wewe? Twende, twende, twende.
Ah, sawa mjomba, sawa nakubali. Ili dili. Umeona hili hapa? Hili ni dili, mimi nimekuja na dili. Alafu hili dili likitiki, wewe hapa mjomba unahama. Utakuja mjini mjomba, huku unaondoka na kutoa huku. Kwa mimi ninachokufanya, ninachokiomba umhifadhi ubinti kwa muda. Sawa, mpaka nitakapokuja kumchukua ujue mambo yashakuwa mazuri.
Mjomba umeweka ahadi. Mjomba umeweka ahadi. Sasa ole wako mambo yaende unakuta tena kwamba mimi nakuamini, lakini unajua kwamba kitu kimoja cha kuzingatia, maneno yako yasianguke chini.
Mjomba.
Kama ile watoto wakitumwa dukani zamani waambiwa natema mate yasikauke. Sasa mjomba, mate yasikauke.
Ndio, ndio.
Jambo likiwa jambo tu basi tunalumbua.
Mimi nikuondoe shaka mjomba, mimi nikuondoe shaka. Wewe si mimi nitamaliza kila kitu.
Mjomba huyu atakaa kwa amani, mimi nikutoe wasiwasi, na mimi naamini umemleta kwangu kwa sababu unaniamini. Mimi ni mamako bwana. Mimi ni mamako, japokuwa maziwa hakuna, lakini mimi ni mamako, basi jambo liko sawa.
Nafahamu, nafahamu. Nafahamu, nafahamu. Basi sawa, mimi twende, mimi nikamwage, nimwache, nikuache naye basi.
Basi twende. Sasa mjomba, kitu ambacho kwamba mimi leo umenifurahisha ni wewe kuwa mkweli.
Eh. Sawa sawa.
Yaani mjomba wewe ni mkweli.
Sawa sawa.
Na mtoto kuwa mkweli kwa mama yake sio vibaya.
Sawa sawa.
Haya, sawa, mimi nimekuelewa jamani.
Sawa sawa. Sasa Pejo, mimi nakuacha hapa. Naondoka hivi taona. Sawa. Mjomba, baadaye basi.
Wewe hebu subiri, subiri.
Mbona bado na wasiwasi?
Kuna vitu vya kuwafanya vitu vikawa simple na vitu vingine vingumu.
Yaani mtoto huyu yaani mjanja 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 mjanja. Sijui kama hatontia mimi matatizoni. Lakini wacha tuangalie nini kitatokea.
Mbona unashangaa?
Nakushangaa wewe na yule mjomba wako.
Wewe wasiwasi wako nini Pejo?
Wewe unapomwona yule yuko sawa?
Mjomba wangu analeta utani, mjomba wangu ni mtu wa utani. Yaani vile anavyoongea, anavyosema vile ni utani. Kwa hiyo wewe ichukulie kama ni utani. Wewe unachokuwa na wasiwasi ni kitu gani Pejo?
Hivi ndo nakupeleka kwetu sisi. Sawa eh? Nakupeleka kwetu.
Ndio.
Unakutana na situation kama ile, nakwambia utani, afu unabaki.
Nisikize nikwambie.
Serious.
Umeona mimi mpaka nimekuleta huku? Mimi ndo najua kila kitu. Kwa hiyo wewe nisikilize basi. Mimi nataka wewe usiwe na wasiwasi. Huo wasiwasi wako weka pembeni. Sehemu uliyokuleta ni sehemu sahihi. Wewe unacholalamika ni kitu gani Pejo?
Niambie basi, nidodeshe hata kidogo tu nijue kwa nini umenileta huku. Aya sasa, Mrasa yuko wapi? Na Mrasa yupo kwenye matatizo kule, yupo kwenye nyumba ya watu ambao simuamini yule dada niliyomwachia, sikuamini na wewe pia ulikonileta.
Nisikilize. Mimi naenda town, narudi jioni. Nikirudi hapa kila kitu utajua kinachoendelea.
Nisikie. Utakaporudi hapa hakikisha unakuja na Mrasa.
Wewe usio na wasiwasi.
Utakapoleta miguu yako tena hapa, hakikisha unakuja na Mrasa.
Pejo, mbona una wasiwasi sana?
Lazima niwe na wasiwasi, simjui yule tena, simuelewi, nimuona Mswahili, Mswahili anaongea sana.
Angalia mazingira yenyewe haya nilokuleta. Ndio maana unasubiri basi. Haya ni mazingira nilokuleta. Mimi ndo nayafahamu.
Ndo siyawezi.
Mjomba wangu ana shida Pejo, nisikilize mimi. Mimi nimekuleta sehemu sahihi, hii sehemu hiki kitu kinachofanyika na kinachoendelea mimi ndo nakijua. Mimi mpaka nimekuleta hapa Pejo, mimi ndo naelewa. Kwa hiyo nivumilie mimi. Oya, nisikize nikwambie, Unapotaka kung'ang'ania huko unaweza kukuta tatizo, afu mwenyewe utajutia. Nisikilize mimi ninachokwambia wewe, unabidi ubaki hapa. Mimi nenda town, nikirudi utajua kila kitu.
Usichelewe sasa. Na hakikisha unakuja na Mrasa.
Sawa, sio na wasiwasi.
Nakupa leo tu, ikifika kesho narudi mjini.
Naona mama mshaongea na mwenzio kummeamaliza vizuri. Karibu sana hapa nyumbani. Yule mimi ni mjomba wangu. Ondoa mashaka kabisa kuhusu kuishi kwako hapa, upo sehemu salama. Na bahati nzuri usije ukaona kwamba labda umekuja kwa mjomba hapa labda muuni muuni. Hapa kuna shangazi yako. Utakaa kwa amani. Watoto wenyewe wanasema bardan wa salama. Wala usiwe na mashaka. Karibu
Asante. Uko mimi nakaribishwa wapi?
nyumbani, karibu ndani.
Humu ndani. Humu.
Karibu. Toba ilahi. Uzee tena na kiuno hichi kimeshakubali. Vipi, mbona unaenda huko?
Kuna kitu nilikuwa naangalia hapa.
Njoo pita ndani mama. Njoo.
Halo. Mrasa. Nisikilize. Nisikilize kwa umakini, acha wenge. Uko na madam? Aya, sawa. Kama uko chumbani nisikilize. Nilivyokuambia G ameniita, amenileta sehemu ambayo hata sipajui. Unajua sipajui, sijawahi kufika. Yaani sijawahi kufika na sielewi ni wapi. Sasa nisikilize kwanza, sijamaliza kuongea. Ni hivi, G anakuja kukuchukua hapo. Anakuleta huko nilipo. Mrasa, acha wenge, nisikilize. Sasa anatuuzaje sisi ni watu wazima na tunajitambua? Anakuja G anakuleta huku. Mimi mwenyewe sijui kwa nini amenileta huku, ila tu ameniambia kwamba kuna issue ambayo ni hatari, tukiwepo huko kuna chochote kinaweza kikanipata, ndio maana amenileta huku. Lakini mimi siwezi kukuacha hapo wewe peke yako na madam, na wewe na madam ni paka na chui, usije ukasahau hilo. Anakuja, nimemwambia anakuja. Akifika hapo atakupigia simu, utatoka nje. Usisahau kutoka na begi la mgongoni ambalo litakuwa na vinguo vyetu hata viwili vitatu. Sawa mama? Zingatia. Zingatia nguo. Vyovyote tu, yani vyovyote tu utakavyoweza kuweka kwenye begi hivyo hivyo utakuja navyo. Aya, sawa. Ukija tutajua nini kinaendelea. Aya, poa. So poa waisee, haya mazingira. Sijui kama utaweza. Hebu njoo uone. Haya.
Sasa
Ah, Kai.
vipi mwanangu?
Niambie.
Ah, shwari.
Kama kawaida.
Fresh vipi? Mbona hapo?
Ah, kuna mshikaji mmoja hapa namsikilizia.
Aha.
Vipi?
Jana ujue muda fulani nilikuja kukucheki tulivyoachana pale.
Ah, nilitoka wewe unanijua mimi mtu wa mishemishe kaka.
Ah, basi mwanangu jana nimekutana na visanga wewe.
Sanga tena.
Yaani basi pale nimetoka tu nimeingia mtaani hivi.
Yaani sija nani ndani nakutana na yule mama Mpemba yule.
Ah, yule mwembamba yule.
Yaani nakunja naingia hivi. Nakimbia namuita, inaingia ndani namkuta nani huyo? Nani? Mbeo.
Mbeuza.
Ah, oya. Yes, mwelewi. Sijui kachizika, kalosti, yani design kama zita fulani hivi.
Kazi zeta.
Yaani mimi sielewi. Sasa hapo unaponiona kuna mtu kanaelekeza, kuna ustazi mmoja hivi nasoma soma dua.
Eh.
Lakini sasa licha ya hivyo yule mtoto wa kike.
Eh. Eh.
Unaelewa, nataka nipite kwa Pejo nimwambie ili kusudi hata anipe msaada kutokana na kwamba yule mwanamke sometimes unajua unataka kumsafisha kufanyaje, mimi siwezi kufanya.
Ndio, ndio.
Sasa Pejo si unajua na moyo wa kurudi nyuma.
Najua.
Kwa hiyo nani yangu itabidi niende nimcheki.
Sasa hapo mimi inabidi nikusaidie kitu kimoja. Kwa sababu kama umeelekezwa kwenda kwa mtaalamu, acha mimi nikampe taarifa Pejo.
Ji, kwa sababu hili jambo la hima hima, kwa hiyo wewe acha tu mimi niwahi.
Wewe kama hujui kama Pejo ulikosana naye, acha mimi niende nikamwambie, kwa sababu mwenyewe tunamsaidia Mbeuza wote wawili hapa ndugu yangu. Kwa hiyo wewe nenda huko kwa mtaalamu, acha mimi niende kwa Pejo.
Basi poa.
Yeah.
Mimi ngoja basi ni wahi.
Kwanza kani Mbeuza ni mzee kakutwa na usonji nini au ni kitu gani?
Ji, mimi mwenyewe mwanangu mimi mwenyewe sielewi baba.
Ah.
Sasa shangazi, natumaini mazingira umeyaona. Huku bwana, kuanzia leo ndio utakuja kuja kuishi hapa.
Hapa uliponionyesha.
Na kwa sababu kuna kitu wewe ukijui, mimi mke wangu ni mkorofi. Tena mkorofi sana. Atakapokuwa amerudi pale nyumbani, akikukuta wewe, yaani mitihani itakuwa ni mingi sana. Kwa hiyo mimi kama mtu mzima na mwenye akili zangu timamu nikaamua nijiongeze. Hapa pia ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo wewe utakuja kuishi hapa na ndo umefika hapa. Na vizuri mjomba aliniambia pia kuna mwenzako mmoja atamfuata. Haina shida, na yenyewe ni vyema utakuja kuishi naye hapa hapa. Natumai utakuwa umenielewa.
Sawa. Nashukuru pia.
Basi sawa.
Asante kwa kutufadhili.
Ah, sawa, ngoja niendelee kuonyesha mazingira.